Ilikuwa ni machache.
Ngoja kwanza, huyu ni shehe wa wapi? Huyu ni shehe wa Mwanza. Mlimuona wapi?
Ndio kumuona Matawi.
Wapi?
Pale pale ambapo alifanya
Ah, Gwambita alikuja. Sasa huyu ndio shehe wa mkoa wa Mwanza. Umesikia, ni shehe wa mkoa
Mwanza.
Yeye ndio anaitwa Sheikh Hassani Kabeke. Sawa? Sheikh Hassani Kabeke anaitwa Sheikh nani?
Hasani Kabeke.
Leo mngependa awaambie nini kutokana na hii sikukuu ya Idi? Amekutana na nyie leo, alikuwa na hamu kukutana na nyie na alikuwa anataka apange muda tukutane pamoja, tule chakula pamoja. Leo nyie, nani anaweza kujitolea kusema mimi nina neno la kumwambia shehe? Nani anaweza kusema? Nani? Mmoja tu aongee. Ah, nani? Wewe hapo simama. Hata wewe kamanda, wewe yuko wapi? Simama wewe. Simama. Atakaye simama nampa 1000. Atakaye simama nampa 1000. Amesimama huyu. Anapata na biskuti.
Na 1000 kaibiwa.
Haya, zungumze sasa. Inua sauti kidogo.
Hapa tunaishi kama ndugu Kwa sana.
Unaitwa nani? Hassan nani? Mtoto wako kwa
Tabora.
Tabora. Na hapo unakaa wapi?
Hapa nakaa hapa hapa tunakaa hapa ndugu zangu hapa.
Nani kiongozi wenu?
Bado wote Simba wakubwa hapo. Mna kiongozi wale Simba wakubwa wao na madogo hao.
Sasa unasemaje?
Utakuwa nasema ustazi fanye ndio hata leo nini uweze kutusaidia nini leo msosi huko na tuna hata watoto wa kula leo uweze kutusaidia shehe wangu hapa kwa siku ya leo.
Sasa mnapokaa hapa mnakula wapi?
Sasa hapa tukaokota makopo.
Makopo?
Makopo haya kama hayo.
Alafu mnabeba shilingi ngapi?
Kilo 200.
Kwa siku mnakusanya kilo ngapi?
Kama napata kilo 5, yaani kilo 100, hata kilo 2, kilo 3.
Sasa kwa nini mmetoka kwenye familia zenu?
Hamna sasa pale ustazi unakuta pale kuta makuta unaweza kukanisha tena mara kitu kutoka pale nyumbani.
Mfano kitu gani wanafanyisha? Wao alikufukuza mwaka gani?
Nilikuwa na miaka kama
Wewe una miaka 2 uko barabarani. Na mnaishi hapa hapa. Usiku mnalala. Mfano ikitokea kuna mwizi au jambazi mnasaidiaje? Au nyinyi mnashirikiana na wale wezi?
Hamna, kukamata.
Tunawakamata. Eh?
Tunawakamataga hapo.
Na mfano kati yenu nani leo ameshavuta bangi?
Wote hapo bwana.
Wote. Wote sasa. Alafu unga hapa mnaupata
Hamna unga
bila bangi. Mirungi,
ya
sigara.
Sigara mafuta.
Kati ya hawa nyinyi ndio wakubwa wakubwa.
Rafiki yangu alikuwa amevuta sigara leo.
Mtata hapa hasa ni nani? Hapa mnamwamini.
Banto mwene banto mwene.
Eh? Nani? Anaitwa?
Mwamba, mbona unakataa?
Anaitwa nani? Inuka kidogo. Anaitwa nani? Unaitwa nani?
Mwamba, usiogope.
Simama rafiki, watu nataka kufanya ukombozi. Simama. Simama mzee, jaa tena mbona unaleta noma mshikaji?
Unaitwa nani? Ibra. Wewe dini yako dini gani? Wewe Mkristo. Mfano sasa sisi tukitaka kuleta usaidizi kwenu na tukawashauri mtoke hapa sasa mrudi darasani msome na tuwapatie labda namna ya maisha kuishi, mnasemaje?
Fanye kazi. Wanapotea.
Ongeza sauti akusikie vizuri.
Hiyo sauti kidogo. Wewe sio mtu wa kwanza.
Sasa mfano hao watoto wadogo wakiugua mnawasaidiaje?
Hospitali nawachangia hapa, si wenyewe wanaenda kusalama changa changa 200 200.
Eh? Mdogo mnayemhurumia zaidi hapa yuko wapi?
Hapo akurumia hapa yupo.
Sio kuhurumia hapa hayupo. Hayupo.
Sasa kwa mfano, kuna taarifa zinasikika, sisi hatuna uhakika nazo. Wanasema kwamba ni wana mchezo wa kuingiliana wenyewe kwa wenyewe. Hakuna mchezo wa kuingiliana, ila na nyinyi.